Hali ya taharuki imetanda katika eneo la Old Town katika kaunti ya Mombasa kufuatia kurejea kwa magenge ya wahalifu wanaowakosesha wakazi usingizi. Genge moja lilinaswa kwenye kanda za CCTV likiwaibia na kuwadhulumu wakazi. Maafisa wa usalama mjini Mombasa wameanzisha uchunguzi kuhusiana na kuchipuka kwa visa hivyo, kama anavyoarifu Francis Mtalaki.
Kwa muda wa miezi kadhaa sasa, wakazi na watalii wa Old Town Mombasa wamekuwa wakiishi kwa usalama baada ya serikali kuyakabidhi magenge yaliyokuwa yakiwahangaisha. Lakini sasa mambo ni tofauti. Magenge hayo sasa yameanza kurudi. Tarehe 19 mwezi huu, magenge haya yalinaswa katika shughuli zao za kuwahangaisha wananchi. Kanda ya video iliyonasa kwenye kamera za CCTV ikionyesha kundi la vijana karibu 20 likiwavamia wananchi barabarani. Takriban mwendo wa saa 11 na dakika 40, kamera hizo zinamnasa mwanamume huyu akiwa katika pilikapilika zake. Hana habari kuwa muda mfupi tu atakumbana na hatari kubwa, bila ya kujua anakumbana na genge hili. Baadhi yao wamefunika nyuso zao. Genge hili linamvamia na kumnyang'anya simu pamoja na mali aliyokuwa nayo mfukoni. Shambulizi hili linachukua sekunde chache tu, huku wananchi waliokuwa karibu wakitizama tu bila ya kumsaidia mwathiriwa. Baada ya kumaliza kitendo hiki cha uhalifu, genge hili linaondoka bila haraka. Punde si punde, genge hili linakutana na kijana mmoja kwenye barabara nyingine hapa Old Town. Bila ya kupoteza muda, wanamvamia na kumnyang'anya alichokuwa nacho.
Oya, oya, oya. Oya, hapo Mama Ngina lazima mtaumia, soona kitu hichi. Oya, wala Mama Ngina, oya Karembo. Ona vitu hivi.
Kanda hii inamnasa anayeaminika kuwa mmoja wa wahalifu hao, akijivunia silaha zao za uhalifu akiwa bila uoga wowote, labda kuashiria kuwa kundi hili linajua kuwa vitendo vyao vya uhalifu havitachukuliwa hatua yoyote. Hali hii imewatia wakazi wa eneo hili tumbo joto kutokana na ukosefu wa usalama.
Tunaishi na wasiwasi mkubwa sana, hatujui tutembee na vipochi, hatujui tutembee na simu, hatuna raha.
Hawa watoto ni hali ya kutumwa, hatujui, ama ni hali ya kujituma, hatujui wajitumavyo.
Na kitu kinacholeta athari zaidi ni mtandao. Elimu kuendelea na athari pia imeendelea.
Hata hivyo, wakazi wanasema kuwa wanachama wa magenge haya ni wageni katika eneo hili.
Saa hii nikiongea dukani kwangu nimeibiwa simu mbili. Jana kijana wangu wa dukani alikuwa ameenda kutawadha, akitoka simu mbili zote za kazi zimeenda.
Ni hatuwaelewi watoto wa wapi, si wetu sisi wa hapa tuwajua sisi. Angekuwa ni hawa hawa tungewaona kwenye ma CCTV mwaonavyo.
Wakuu wa usalama kaunti ya Mombasa wanasema uchunguzi pamoja na operesheni imeanza ya kuwasaka walionaswa kwenye kanda za video wakiwavamia wananchi. Wakati huo, serikali imewataka wananchi kutoa habari kuhusu uhalifu hao.
Serikali hapa na ilaumu jambo hili. Yaani wale watu innocent baada ile incident kwa happen ndo watashikwa watu innocent, na wale ambao ni guilty ndo wanawaacha.
Kurejea kwa magenge haya kunaibua kumbukumbu za magenge kama vile Chafu, Wajukuu wa Bibi, wakali wao ambao hapo awali yalikuwa yanatishia hali ya usalama Mombasa. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen.